Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kamati ya usalama na ulinzi, wanamemba wote wasimame. Baadaye nitamwomba Mchungaji Luka Liki aangalie neno la Mungu kwa kitabu cha Mhubiri sura yake ya 8 mstari wa 8. Mhubiri mwenye kuwa na Biblia ya Kiswahili 7 hadi 8. Ndiyo.
Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mhubiri sura
Sura 8.
8 vesi ya 7 hadi 8. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa hajui yatakayokuwako, kwa maana ni nani awezaye kumweleza jinsi yatakavyokuwa? Hakuna mwenye uwezo juu ya roho aizuie roho, wala hana mamlaka juu ya siku ya kufa, wala hakuna kuruhusiwa katika vita vile, wala uovu hautamwokoa yule aliyeuzoea.
Amen, amen. Amen. Mhubiri Sulemani anasema hamna awezaye kujua kitakachomfika. Anauliza, ni nani atajua kitakachomfika baada ya saa moja dakika za baadaye? Hakuna awezaye. Mwanadamu yeyote hana uwezo juu ya siku ya kufa kwake. Angelikuwa na uwezo, angezuia pumzi yake, lakini hakuna awezaye. Kama ingelikuwa ni pesa, siku ile angehonga waliokuja kumpiga zile risasi. Siku Bita alikufa, niliingia kwa chumba chake pamoja na watoto, nilikuta hela nyingi kwenye poketi yake, nyingi hasa za kumfikisha Ulaya kwa matibabu kwenda na kurudi, lakini hakuweza. Kwa hiyo hili neno linatupa faraja. Ina maana kama mjoli wetu, rafiki yetu, mkwe wetu, kwa sababu Richa mimi ni mkwe, ana mtoto wa kaka yangu, basi tunakubali kile Mungu amefanya, kwa kuwa Mungu hajawahi kukosea. Ni amina. Mungu hajawahi kukosea. Sisi tungependa Richa aendelee na kazi zote tumezisikia hapa, lakini Mungu amesema hapana, Richa lazima urudi, na ndio maana tunaumia sana, na hatuwezi kumlaumu Mungu. Kile alikifanya anajua sababu yake na maana yake na malengo yake. Mwanangu, Mungu akutulize roho, akupe faraja. Yeye ndiye aliyekupa mume na ni yeye amekuondolea naye. Shukuru kwa kila jambo. Wajukuu zangu, naomba mkubali kile ambacho Mungu amekifanya, kwa kuwa yeye, kama vile tulivyosoma, hakuna awezaye kuishi kwa yeye mwenyewe wala kufa kwa yeye mwenyewe.
Mama, pole sana. Baba, pole sana. Banyelenge, pole sana. Wavira wote malira tu. Nawapa pole kwa kuondokewa na huyu ndugu. Serikali ya Uvira, serikali ya Kivu ya Kusini kwa kipekee imepoteza mfanya biashara mashuhuri, shupavu, mwenye bidii, mwenye kujitolea, mwenye kuwa upande wa raia. Sote tunalia. Umpe mwenzako aliye pembeni na wewe mwambie pole, rafiki yangu pole. Geuka mwambie ndugu yako na umpe mkono wa pole. Mpe rafiki yako kule nje pole, mpe mchungaji mwenzako, mfanyabiashara mwenzako, umpe pole kwa kuondokewa na Richa. Richa, nimewaachia hii kazi ya president wa FEC, na wote bado walikuwa wa intérimaire kuanzia Kidoge mpaka Richa. Sasa tulikuwa tunaandaa kwenda kufanya uchaguzi. Tangu nimetajwa meya wa jiji mpaka leo FEC hajafanya tena uchaguzi. Walikuwa wenyekiti wanaoshikilia tu nafasi, lakini Mungu amefanya mapenzi yake. Niombe kwa raia wa Uvira kwa jumla, wale watanisikia mitandaoni, kwa Ulaya, Marekani, Uvira imeingiliwa na pepo ya Kaini. Mkubali msikubali, mimi nasemaga yaliyo rohoni mwangu. Kaini alikufa, lakini roho Kaini alikuwa nayo kuhusu Abeli haikufa. Ni pepo yupi? Ni pepo gani? Kaini alipomuona Abeli amebarikiwa, chuki na fitina ikampanda. Ni hivyo? Ni hivyo. Na hiyo ilisababisha kifo ya nduguye Abili. Abili hakumwambia Mungu akubali sadaka yake. Wote wawili walienda kufanya sadaka, kutolea Mungu sadaka, lakini kuna sadaka ilikubaliwa na ile ilikataliwa. Na sasa kama wewe ulianza biashara na ndugu yetu Richa, mkawa nyinyi wawili wauzaji makadafi wa petroli wa diesel, alafu sasa bado unabaki na dumu limoja na ndugu ameshakuwa na matangi, wivu wako na fitina yako imetoka wapi? Mtasema kwamba hajauawa. Saliuawa? Aliuawa. Ina maana kuna mtu ambaye alilala siri, alilala njama za kusema huyu hataishi kwa sababu amenunua uwanja Kalemie, amenunua uwanja Misisi, amenunua Uvira, amenunua Bato. Sasa. Wapendwa, niwaambie mimi ni Muvira wa baba na mama, nili mwene mbuga. Nimeona wazee wa Vira na Wafuliru wafanyabiashara walipendana sana, na kama ni uongo, Jalo iko hapo, Jalo ko walipendana sana sana sana, na ndani yao ungesikia Kivira au Kifuliru, mambo ya ukabila haungesikia. Lakini tangu 2013 Uvira imeingiwa na pepo ya Kivira na Kifuliru. Na niliwaambia juma moja, wiki moja kabla ya kifo cha huyu, wakati Mlimbalimba ametekwa nyara, wakati Mwangaza anataka kupigwa masasi, niliwaambia kwa kilio cha mama Ligogo, nilisema hemuisha angafwa anabunge, hemuisha angafwa ana. Nasikia roho yako ukweli niseme haya maneno, nitayasema juu mimi ndio mee.
Mwingine hakukanusha maneno na kuyakaribia, ugonjwa unaendelea. Uvira haitaendelea, na Uvira iliendelea sababu ya kupokea watu wote wa kutoka kabila zote, na hiyo ilifanywa na Mwami Kolo wa Bavira. Alisema Uvira tutapokea watu wote, na watu wote wamepokelewa. Na nitawaambia watu wa Uvira, na mwenye anatoka fasi Bukavu, ulishajua mgeni na unajua asiye mgeni. Mnajua Wavira wangapi wako Kigoma Tanzania? Na leo ni wa Tanzania. Mwaka wa 96 tuko Kigoma, namba 2 wa usalama na taifa kabla hajafa alikuwa ni Muvira kwao Kabimba. Muvira kwao Kabimba, kumshishi ya Kabimba, lakini Mtanzania. Katumba hii kwanza, wengi hawajui Katumba jina lake ni Mtimbuzi, sheferi ya Bavira. Kama nasema bongo ananishinda miaka. Ile Katumba mpaka Kurusizi mkubwa ni sheferi ya Bavira na inaitwa Mtimbuzi, na ndio maana Warundi hawakuwa wanapenda kujenga pale, na leo kwa sababu wanajua kuna siku moja Kongo itadai ile nafasi. Familia ya Kiza Muhato, mtu wa Kalungwe, avant l'époque coloniale, baba yake ya Baruti Lambert anaitwa Baruti Kimumba na Asumani Matangalo walienda kuikaa Bujumbura, na leo wako na familia kubwa sana. Tuko na familia kubwa sana pale, na ukiwaona baishaka wao Barundi biko na makaranga mundu na biko mserikali bamwa ba chef d'avenue na wengine ba chef de quartier. We mwenye haubayu unajua kama ni Barundi. Mwenye kujua mtu wake ni mwenye ile familia, hapana wewe wa kwenda na kurudia. Naambia vijana, kuna kijana mmoja hapa nimepata Bomer de la Ville aliandika hivi: ule Kiza haikalaki mlambo Muvira, ni balambo ba Magara balishukaga Barundi mpaka Makobola, ndio bakakuya wanatambaza mpaka Kalungwe. Unaona roho za fitina. Sasa wewe unazaliwa nyuma yangu utanijuaje? Ni roho zaka, roho zaka, tamka mzuri, roho zaka. Na hii haitatupeleka fasi. Na ndio maana huyu mtoto wangu kama amekufa ni sababu siku ya kufa hakuna dawa. Kama mtu anaenda kufa hakuna dawa. Alikuja na Julien, huyu anatoka hapa. Baba, nakuja kuomba mashauri, niendelee na mambo ya siasa au hapana? Ofisini kwangu nilimwambia kwa habari niko nazo, achana na hayo mambo. Si unaniona na mimi niko na franka, unaniona naenda mwa hiyo mambo ya siasa. Acha Uvira ninaijua. Ka utakuwaga wewe peke ndio député, utakuwaga wewe peke ndio tajiri, utakuwaga wewe peke ndio maire de la ville. Kazi ya serikali ni kugombolana. Hii generation inakuya inaenda, wengine wanakuya. Hii generation inakuya, wengine wanakuya. Nakwambia hivi, na wazee na wapasteur, tusiende mbali. Mfanye mkutano mkubwa wa wazee na vijana. Hii ugonjwa itatumaliza. Ninaomba kuanzia Makobola mpaka Katogota, ugabukawaga kizimu bukakiri mukumana. Tunaanza kusemea kumaiti, tutamponyesha tena huyu. Watu wanasemaka wangali wazima. Feki ati franga, tuiti pouvoir, tuwatale hashi. Kino kya shaga haya.
Mu makanisa yetu tunauana hovyo ovyo, tunapana masumu kumakazi, tunauana. Inakuwa leo tuzike huyu mchungaji, kesho tuzike ule, kesho tuzike ule. Kumasomo ni hatari. Kwa hivyo ndiyo yetu province yenyewe tuko tunataka kuomba. Hatuwezi omba province mwa hii hali. Tutauana, tutamalizana. Pastor, usiseme mingi. Sawa, namalizia pale. Lakini mie nikikufa niko na mtoto wa 23 ans. Juu hapa kwenye niko tu kubumea, roho za watu ni za hatari. Nikiwahesabilia tentative za kuniua zenye nimeshapitia mpaka na buchawi kubilo. Na polisi anasema papa usivuke pale. Leo saa 8 walikuwa hapa. Na mimi namwambia sans effet, au nom de Jésus je traverse. Nasema mkae kimya. Na ninarepete mbele ya Banyalenge na wandugu. Kama Richa kuna mwenye alimgusa na iko innocent, Mungu ampiganie. Kisasi ni kia Bwana. Asikufe yeye peke. Kama anakufa innocent, Mungu ampiganie. Na muwe kimya. Sie watu ya serikali tuko nyuma ya kitu. Hatutakwambia kwa tulishafikia. Lakini siri moja tu niwaambie, muwe vigilant. Puisque watu wa kwetu wako waenda kuluwe Barundi na kuya kubalaza mu manyumba na kufanya michezo kama hii ya haramu. Bana watoa Burundi. Sasa sisi kwa sababu hatujui usalama sawa wa Tanzania, tunaona tu watu wanalala, banatoka, wanaingia, kumbe ni watu wameenda kukodishiwa na sisi wenyewe. Sisi Wavira, Wafuliru ndio tuko tunaenda kukodi Barundi bakuye kuua watu hapa Uvira. Na mzimbira hiyo uitukutwiriaga yuvo. Tutafute franga, tusitafutane. Kila mtu ana nyota yake ambayo Mungu amempa. Unaweza kuanza leo na ukamaliza miaka 60 ukabakia na mtaji wa $1000. Na mimi nikianza tu miaka 2 napata mtaji wa 1 million. Sawa, ndio envelope Mungu alinipatia. Na ufurahi na mwenye kuinuka. Acheni roho za korosho. Mnajua roho za korosho ni karoho kiko hivi. Uvira pole. Tutaimba sana mkwaya, tutahubiri sana, lakini roho zetu ziko mu mikono ya shetani. Uvira niliyoiona haiko ndio Uvira ya sasa. Vijana wamesoma sana, wamekuja na malisansi, lisansi za kuharibisha Uvira. Lakini Wavira Wafuliru wenye hawakuwa na masomo hata école primaire walijenga hii Uvira, walisomesha watu kwa umoja, kwa salama na amani. Lakini vijana mu marezo sociaux, na leo hatujata proclamer, mtu anaweza kujiproclamer mie député. Unaweza kuwa na sauti 30, 30,000 voix 40, na kesho wanatangaza watu 3000 voix. Kuko habari ya sei ile msingi wa kuhesabia makura, kama mkuieneza Kongo nzima 1% urahovye Mombasa. Acha kujitangaza kwamba umeshashinda. Idara moja tu Ya kutangaza mshindi ni kamati ya uchaguzi kitaifa CENI. Na vijana muache kunywa masabilo na kulishwa kwamba kesho wasipotangaza fulani mwanze kubomola magaze na mabiro za watu. Katika mchezo kuna kushinda na kushinda na kushinda. Hatutaki fujo, hatuna nchi mbili kama Kongo na vile mbili kama Uvira. Tupende Uvira. Uvira ni yetu, Uvira ni kwetu, na ndio heshima yetu iliyopo. Mubaki vigilant, hali ya nchi haiko nzuri. Maadui wa nchi wako nataka walete vita kupitia uchaguzi. Msizanie tuko muamani. Hali ni ngumu, kila mtu abakia iko najua huyu mwenye pembeni yangu ni nani. Huyu mhubiri anatoka huku kwetu tu ni kusema Yesu alisema tutanyakuliwa. Sasa mwenyeko nakuya humjui. Jereyelema alikuwa kwa mambo ya Mungu au alienda kwa mambo gani? Iweni kama Watanzania. Tuliishi kule huko na permi, lakini uko na kuchunguza huko nafanya nini, una shida gani? Lakini sisi kusema haleluya Bwana Yesu, leta wimbo kwa ya Gondera. Leta, haujui mwenyeko pembeni yako. Cha kwanza ni nchi. Cha kwanza ni nchi. Watu wa Uvira tumepiga kura muamani na tumalize, watu watangaziwe walioshinda na walioshindwa katika amani. Nani iko na haja na vita? Sisi hatuna haja na vita. Tulishachagua basi. Na Richa walimchagua. Na atatangazwa sababu hajafa. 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 Kwa sababu karatasi za kusema amekufa haziaenda kusemi. Hii ni mort physique, mais kuna bakia sasa mort juridique. Na ndio maana mwenye alimchagula usishituke kesho Richa anatangazwa député provincial, na itakuwa heshima sana kama Mungu angetusaidia atangazwe, itakuwa ni kumuenzi. Wangapi wako d'accord na ile? Asante sana. Mimi nawapepea. Bwana Yesu awabariki sana. Sisi tunaendelea na kazi ya kutafuta mwalifanya hiki kitendo. Maombi ya wachungaji itamleta. Maombi ya wachungaji itamleta ule Bwana. Mnajua siku waliiba Kopeke Kalundu kule kule Luvungi. Mnasemaga tu ule Bwana yuko na madawa sana. Tuna dawa moja ni Yesu Kristo. Siku nilitoka Bujumbura nilifika nikaambia Mungu, Mungu yule mtu aliiba pesa kukopeki asitambuke Kamanyola na asivuke checkpoint ya Kivovu. Nataka nimuone hapa. Silikuwa samedi. Dimanche matin niko nasoma Biblia, nataka kupanda kumimbara, naona message ya checkpoint ya Kala. Mzee tulishapata ule mwizi na franga hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu kushinda maombi? Nijua myaomba juu ya kutupate nani mwenye aliua ndugu yetu. Kanisa yafa tuombe, ndio yetu kiyeko. Serikali iko kwa kazi, tuko nyuma, tuko tunawinda nani alifanya hivi vitu. Iwe siku 10, mwezi, miezi 3, atapatikana tu. Atapatikana tu. Na muwe vigila yafa kujua huyu alitokea wapi, huyu ni nani, na ndio kisi tutawakamata. Tunaomba ushirika wa raia. Raia atushiriki, atupatie information ya watu suspect. Umeona vile yenye amani, Na yenye kutulia, isiyo na ukabila. Nani iko na pua yenye kuangalia juu? Ni Muvira, ni Mfuliru, ni Mrega? Sie wote tuko kitu hiki, hakuna walazima kumwenzake. Sie wote tuko watu ya mlolongo. Acha mwenzako afe siku Mungu alimwandikia. Hapana ukatiliza mwenzako maisha na kuachisha mwenzako watoto yake. Mungu awabariki kwa kunisikiliza kwa makini, na ninaamini kwamba tutabaki kimoja kwa amani na umoja. Mungu awabariki.